Sasa tazame taarifa ifuatayo. Siku mbili kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, wananchi wametakiwa kufika mapema kwenye vituo ili waweze kupata haki yao ya msingi ya kupiga kura, kwani endapo watafika zaidi ya saa 10 jioni hawatopata nafasi hiyo. Mariam Shabani ana taarifa zaidi.
Wito huu umetolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila wakati anaongea na waandishi wa habari kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27, 2024.
Vituo vya kupigia kura vimeongezwa ili kuweza kuwafikia wananchi wote na tuweze kwenda sawasawa na yale masaa ya kupiga kura kutoka saa 2 mpaka saa 10 kamili jioni. Lakini ile saa 10 kamili jioni ni kwa wale tu ambao wamekwisha panga foleni. Kwa mtu yoyote atakayefika baada ya saa 10 hiyo, manake kwa mujibu wa sheria, kanuni za uchaguzi za mitaa, hataruhusiwa kupiga kura.
Aidha, Chalamila anasema yeyote atakayejaribu kuharibu amani katika uchaguzi atachukuliwa hatua kali.
Na naendelea kuwaaminisha wote wa Dar es Salaam kwamba hakutakuwa na mtu yoyote hata mmoja ambaye atajaribu kuharibu amani iliyopo na akaachwa salama. Tutamnyakua kama alivyo mmoja mmoja kwenye kikundi kidogo cha watu ili kuwapatia nafasi wale wote wenye nia njema kuweza kuchagua viongozi wanaowahitaji.
Nao baadhi ya wananchi wanaelezea watakavyoshiriki kwenye uchaguzi huo.
Tutawapigia kwa sababu ndo wachaguzi wetu, tunawasubiria na tutawachagua.
Vitu gani unaangalia wakati unachagua kiongozi?
Hapo tutasikiza sera zao, kwa mujibu wa sera zao tutaamua ni mchague kiongozi gani ambaye atakayefaa. Yeah.
Nimeshajiandikisha katika daftari, kwa hiyo siku na tarehe husika ikifika nitaenda kumchagua kiongozi nimpendaye.
Unaangalia vigezo gani kuchagua kiongozi?
Kusikiliza kwanza kampeni zake na vile vitu ambavyo nahisi mimi nikimchagua inaweza ikawa chachu ya maendeleo katika eneo ninaloishi.
Niliyoichukua ni kujiandikisha. Baada ya kujiandikisha nilishiriki kura za maoni. Baada ya kushiriki kura za maoni, sasa nasubiria siku ikifika nikamchague kiongozi ambaye najua ataniletea maendeleo katika jamii yangu.
Unatamani nini kwenye uchaguzi huu?
Nachotamani kwanza ni uchaguzi wa amani, kusiwe na dalili zote za rushwa na kila mtu ashiriki kikamilifu, watu wasinyimwe haki yao ya kupiga kura.
Siku mbili kufikia uchaguzi wa serikali za mitaa, Watanzania wameweza kuhamasishwa kuweza kushiriki kikamilifu ili kuweza kupata haki yao ya msingi ya kuchagua viongozi ambao wataenda kuwawakilisha kupitia ngazi za mtaa. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Mariam Shabani wa EATV.